Management yake ya chini yake kujua nani atafanya usafi. Tunatoa hela za kutosha hapa kwenye kucheza Kuna fedha nyingi zinawekwa hapa.
Waga nachukuaga nyama, napiga simu ambia songa ugali anakuja na nyama.
Kwa hiyo nadhani zile fedha sasa chukuchuku mtu atajua na watu wake na kamati yake ya usafi na nani atafanya usafi. Sisi tulikuja kukagua uwanja kama
Wakikaribia Gongo la Mboto ananiambiaga chukua ni songa ugali.
tukaridhia, tukaona kabisa hii pichi inatufaa, tukafanya
Labda jaribu kuwasiliana naye.
Kwani mwanzo mlikuwa hamjui kwamba uwanja unafaa ama
Yeye niwasiliana naye jua ananiambia.
Hatukuwahi kucheza hapa timu yetu ya wanaume senior team. This time tumehamia hapa, kwa hiyo lazima ilikuwa kukagua, yani lazima kukagua. Ndio maana unaweza ukacheza Benjamini pale misimu 9, lakini mechi ukaambiwa wewe ndio mwenyeji, mechi nyingine ukaambiwa Simba ndio mwenyeji. Kwa hiyo kukagua uwanja ilikuwa ni jambo la umaana sana na la umuhimu ambalo tulilifanikisha kwa 100%. Kilichobaki sasa hizi ni utekelezaji baada ya kuona uwanja ukikizi vigezo vya kucheza Young Africans. Unajua Young Africans bwana, zamani tulikuwa tukiangalia mechi za Simba hapa KMC ni kama tulikuwa tunauona uwanja mdogo. Sasa zile spidi za Chadrack Boka tulikuwa tunahofia kama atakuja kwa mashabiki. Kwa hiyo tumeridhia kwa jinsi mazingira yalivyo, tunaweza kuutumia uwanja. Nimesikia nani meya wa Kinondoni anasema kwamba huu uwanja hataruhusu sijui kamera sijui vitu vya kichawi. Kwa hiyo anahalalisha kwamba sisi Yanga tumekuja hapa ndio anaongea hiyo mada. Kwa sababu Simba ameanza kutumia uwanja hatukumsikia akiongea hiyo mada.
Au niko rekodi ya simu.
Kwa hiyo ameamua kuweka usimba wake, yani katenga cheo chake, akaamua kuongea usimba wake.
No, hapana. Meya akasema hivi, huu uwanja tutafanya vitu vitatu. Cha kwanza tutafunga CCTV kamera kwa sehemu ambazo maalum zinazotakiwa, maana kuna sehemu zingine ni za faragha, huwezi ukafunga CCTV kamera.
Walikuwepo wapi wasifunge mpaka Yanga?
Cha pili, Wameona wavurugaji wamekuja.
Walikuwepo wapi? Wameona Meya mnyama sana ndugu yangu. Kwa sababu ukiongelea ulowezi Tanzania hii kuna ulowezi ambao ushafanya zaidi ya ule wa South Africa, moto kuchomwa kwenye pitch.
Meya ni KMC. Meya ni KMC.
Mimi sijawahi kuona, ni kwanzia naanza kushabikia mpira, sijawahi kuona ulowezi uliofanywa. Baridi ndo uwashe moto uwanjani, bado dakika 10 mpira uwanjani. Mimi nadhani ule ndio ulikuwa uchawi wa waziwazi.
Mimi ninachofurahi ndugu yangu nishamwambia huu ubaya ubwela ni sehemu zote zote, timu ya wanaume na timu ya wanawake. Sitaki anikimbie msimu, yani huu mwezi kila siku lazima nipo naye. Nishasema yani popote atakapoongea na mimi nipo. Nimsikilize anasemaje.
Hakuna cha ubaya ubwela kwa sababu Akiongelea matokeo ya leo ya Yanga Princess na Simba Queens, akiyashangilia akiona kama ni ubaya ubwela.
Nipo kileleni. Nipo kileleni.
Mimi nabaki na mshangao kwa sababu Yanga Princess hii ni mechi ya 4 wanacheza, wana concede magoli. Tume concede goli moja dhidi ya Bunda, tume concede goli moja dhidi ya Mashujaa. Hata leo pia tume concede goli moja. Kwa hiyo asije akaona kama yeye anafanya ubaya ubwela.
Sio shida zetu sasa hizo.
Ila ni tatizo la Yanga Princess, ila sio ubaya wa hawa majamaa. Ubaya wangeshinda manne matatu. Zamani ulikuwa ukisikia Yanga Princess na Simba Queens, unajua Yanga tunaenda kuchukua chuma tano.
Hawa jamaa tangu mwaka 2022
Hapo ndo tulikuwa zofu duniani. Lakini msimu huu nikienda kukaa na kocha wangu pale Dinalema nikimwambia hii timu bwana imefeli 1 2 3. Siwezi nikawataja kama kikwazo kwa sababu kila mechi tuna concede goal, sio tu la leo.
Sikiliza kwanza, huyu hajanifunga tangu 2022.
Kwa hiyo hiki tunachozungumza tukikileta kwa wakubwa huku, kwa maana timu za wanaume.
Wapeni kombe bana.
Sauti bora kwa sababu
Mara mbili katufunga. Au leo kuna kombe.
Tumewabatua mara 4 mfululizo.
Tunazungumzia msimu huu.
Tumewabatua msimu huu mara 2 mfululizo. Unataka kitu gani?
Sasa
Yaani msimu huu ambao hata raundi ya 10 haijafika.
Ngoja kwanza.
Tumewabatua mara 2 mfululizo. Yaani mimi Simba, unajua tamba pande zako, pande zangu hautaki.
Hawa jamaa tayari Hawa jamaa.
Yaani mimi Tabora akinitambia, Azam akinitambia, nanywea. Lakini nikija kwenye pande za jamaa, yaani natamba ni mwembe wangu wa nyumbani na utikisa muda wote nakula maembe.
Sikiliza mimi nikwambie, kama mchezo utachezeka fair, hawezi akanifunga.
Kwani Tabora na Yanga sio fair ulichezeka?
Ulichezeka fair.
Azam na Yanga sio fair?
Fair kabisa.
Tulipoteza. Mbona kwenu nyie? Yaani kwao hata tukishindwa kufunga wanajifunga.
Kayoko amekuokoa.
Sio Kayoko. Sio Kayoko.
Mechi ya ngao ya jamii, yaani sasa pia kama umeokoa.
Sio Kayoko. Nakwambiaje? Sio Kayoko. Dabi inakuja mzunguko unaofuata. Kipenga wampe Ahmed Ally afu tuone kama watatoka.
Ndio sasa Ubaya ubwela una take place sehemu ambayo itatokea fair.
Wewe unaongelea Kayoko. Mimi bwana, Kwenye swali lako ulioniuliza, mimi na uhakika, yaani katika kitu ambacho nina uhakika kumbatiwa mara 5 mfululizo mai wangu, hiyo ni ajenda.
Kila kitu. Lakini kama
Naweza nikakosa kweli huo ubingwa ambao wamedhamiria kufanya ubaya ubwela, lakini kumbatiwa mai wangu mzunguko wa pili sio tu mzunguko wa pili. Sasa hivi wanasema Yanga wamechoka, si mabeki wana kadi za njano. Sisi tukipige nao sasa hivi.
Refa asiwe Kayoko.
Yanga ile unayoiona wewe imechoka, sijui ya Okwasi kaumia, hawa majamaa wa Fuida.
Refa asiwe Kayoko.
Yaani Yanga ya Kibwana Shomari ukimtia pembeni na Nkane, hawa majamaa wa Fuida.
Sikiza kwanza nikwambie.
Hawafui dafu.
Sikiza nikwambie. Kama ninavyosema, mpira ukiwa fair, huyu hanifungi. Lakini angalia.
Yaani mpira wewe mara 4 mfululizo isiwe fair, yaani mara 4 mfululizo.
Mara tatu anaangushwa ndani ya box.
Mara 4 mfululizo yani isiwe fair.
Mara nne mfululizo.
Umenifunga mechi tatu ambazo ni za dhulma.
Mara nne mfululizo.
Hii inawezekana.
Hiyo dhulma ilikuwaje mzee wa Saluti? Hebu
5-1, twende kwenye 5-1, dhulma iko wapi?
Kibu Dennis. Yani kapigwa mara tatu mfululizo rafu ndani ya box.
Sasa Kibu hata asingepigwa Kibu anafunga, mtu kakaa mwaka mzima hajafunga na sasa hivi ana mwaka mzima na hajafunga.
Haya.
Yaani ana mwaka mzima. Sasa Dube Mutale amefunga.
Wewe. Sikiliza, sikiliza.
Dube Mutale amefunga.
Sikiliza. Mambo ya Dube acheni kwa kabisa.
Chikola na magoli mengi kuliko huyo.
Kabisa. Watu wanamlinganisha Dube, Kibu Dennis, jamani, sikiliza.
Kibu afunge, yaani Dube tofauti ya Dube na Kibu.
Acheni niwape shule Kuna kitu kinaitwa striker na kuna kitu kinaitwa forward. Watu watofautishe vitu viwili. Striker ni yule mtu tunaita goal getter. Sawa, kama tukizungumzia Lionel Christian Ateba Mbida, yule ni striker. Prince Mpumelelo Dube, yeye ni striker. Ila forward ni yule ambaye anayecheza mbele lakini anakuwa hana ile striker per se. Mfano Kibu Dennis wakina Mutale, lakini Baleke, Dube ambao ukiwachanganya wote, Baleke, Dube, Mzize, ukiwachanganya wote hawamfikii magoli Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hii tunasema
Baka mmoja, yani baka mmoja unamchukua Mutale, unamchukua Ateba na unamchukua Fernandez kama kifungashio.
Baka ndo
Hawajamfikia magoli. Yaani hawajamfikia Ibrahim Bacca hata magoli.
Sikiliza, mimi ninachoambia kwa Dube wamepigwa tena mchana kwa upe.
Sasa bora
Dube akifikisha msimu magoli 10. Mimi nakwambia Hey.
Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper.
Yule ni goal, tunasema yule ni striker. Amtaje na yule ni striker, asimtaje forward.
Umeona?
Namba hadi shule.
Kuna striker, kuna forward. Lakini yule Kibu umweke kwenye striker, umweke kwenye forward.
Kibu ni forward. Kibu ni forward.
Bado ni paka mapepe. Yaani anafanya yote lakini kufunga. Yaani Kibu ni paka mapepe. Yaani ukisikia wale washambuliaji wa mbeleni kule sima forward line yote, Kibu ni paka mapepe.
Lakini hawa jamaa, sijashangaa.
Kuanzia timu ya taifa ya Tanzania mpaka timu yake ya Simba.
Mimi sijashangaa.
Dube huyu anambeza.
Sasa hivi kilo kwanza zinapungua. Kadri siku zinapokwenda kilo zinapungua. Kwa sababu gani? Alikuwa ana kilo 67, tulipima nani iliyopita zikapungua 5. Kwa sababu gani? Kuna mambo mbalimbali ya hapa katikati yamepita, lakini tunamwambia asiwe na wasiwasi, ligi itarejea, tutaangalia mbivu na mbichi ni nani. Lakini nimwambie kabisa huu ndio tunasema ubaya ubwela. Timu ya wanaume tupo kileleni, timu ya wanawake, kwa wanawake naweza kutumia neno kileleni au haija sound vizuri, tunaongoza ligi kileleni kwa wavulana bwana. Wanawake, timu ya wanawake inaongoza nani.
Inaongoza
Kwa hiyo ubaya ubwela umetake kulia na kushoto, na hivi mpaka ligi inaisha inshallah.
Simu nayo iko mbali. Nayo lakini iko mbali mwana.
Upo hapo mtani.
Pesa limited.
Huyu ni mfamaji Yaani unajua hao wanaweza wakajisifia kweli wako Lakini wanajua huo msimamo dakika yoyote wanaangusha.
Nayo lakini iko mbali kwenye begi. Namalizia dakika 8 tayari.
Hao watambe kwa wanawake. Ndio maana nimemwacha leo watambe kwa sababu ni shughuli ya wanawake. Shughuli ya wanaume wenyewe wanajua kufua dafu.
Senge nafanya na channel ya baba yako.
Mizunguko 30 ikikamilika, hawa wanajua atakuwa nafasi yao. Hiyo ya pili yenyewe tu siwawazie.
Mlikuwa mnasema kwamba ukiona mtu anaongoza ligi Yanga ujue hajacheza bado.
8 tu zina.
Ukiona Simba anaongoza ligi, ujue Yanga bado tujaamua kuwa serious.
Ukiona Simba anaongoza ligi
Acha ujinga.
Tukiamua kuwa serious muda wote tunarudi kileleni.
Dakika 20.
Yaani ujue, yaani wanakwambia kwa sababu unaweza.
Tayari.